Anakuambia, "Sifuna, si mnakuja Kakamega na si tunajua lazima mkule, mimi nakupatia kuku 20, tafuta mahali utachinjia upike." Jamaa kuna hoteli anasema, "Zidropini kwa hiyo hoteli, nitachinja watu wakuja wakule." That is the sort of movement we have built. Unanielewa? So hakuna mtu anafaa kutishwa. In fact, vijana wajitokeze wasimame viti. Mtu asikudanganya ati unahitaji sijui shilingi milioni ngapi. Hapana. Na sisi kama Linda Wananchi, baada ya kuweka ile platform pale, wewe ukiwa kijana ambao unataka kusimama kiti, njoo kwenye hiyo mikutano. Mimi nitakupa mic. Mimi nitakupa mic. Sasa uliona kama ile dais yetu ya Kakamega ilikuwa imejaa aspirants. Tunataka tupanue hiyo dais. Atea, nitumie 10K. Nipanue dais. That's how much we need. So tutaelekezewa.
So hakuna mtu anakufund.
Tutaelezewa watu wananifund.
Wakenya, Wakenya.
Nimewaambia. Nimewaambia na nitakuonyesha huyo ndugu ambaye alinipa hiyo truck. Wakenya wako na goodwill. Na wamesema hata Sifuna ukikuja hata bila hiyo sound. Wewe kuja tu wave basi. Kuja tu wave, tuta wave back. Mnanielewa? So tutaelekezewa propaganda. Mimi nawaambia wamejaribu kuharibu jina, imekataa bwana. Watasema huyu sijui nini.
Sema Uhuru Kenyatta anawafund.
Lakini, Unajua uzuri wa hawa jamaa si wao ndio wenye serikali. Wako na asasi mpaka za ujasusi. Eh? Watuonyeshe tulikutana wapi na Uhuru wakanipea pesa.
Watoe transaction,
Watoe transaction ya nini? Bank account zangu zinajulikana. Nyumba yangu wanajua pahali iko, wakuja wafanye msako huko kama watapatana na kunguni Na meno.
Kama kuna safe underground.